Maze kwiyumvira twokwigisha kandi iki?
Hakuna kinaniuaka sériosité yenye tuko nayo sasa tukwasikia parole.
Nta kintu kinyica Nko guceceka tuba dufise igihe turiko twumva ijambo ry'Imana bakaba kamera.
Anasema yes.
Akaca avuga nivyo.
Leo watoto wamebadilika.
Uyu munsi abana bahindutse.
Mesenye utamuona tena.
Ariko igihe uza kumubona kandi hanze
Niko napiga witi.
Ariko akubita umunani.
Eh? Ndio sifa yake na yeye.
Ati iryo ni niryo niryo kwibona kwiwe.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nainua mkono kama nabii wa Mungu kutangazia Mungu akurejeshee utu wako wa rohoni.
Ariko mu bushobozi bwa Mpwemu Yera ngorora ikiganza nk'umukozi w'umugisha w'Imana no kukubwira ati Imana ikugarukane wawe w'ubukene, kuko ubukene buzokwambara igihe wewe utaritahura.
Maana Utakufaa wakati wewe haujajijua. Unaweza kosewa hauyakuwa masikini, maana roho haikwake masikini.
Urashobora gukosherezwa nturaba ubukene, Kuko Mpwemu ntabwo akenye.
Yesu haiko masikini.
Yesu ntabwo akenye.
Yesu aliachaka njo mali juu ya kukuya kuhonorer.
Yesu yarekuye ubutunzi kubera kuza kunezereza.
Sasa ile honneur ufie bure.
None ujya munezero Wupfira ubusa.
Mtu aache tu royaume yake,
Umuntu areka ubwiza bwiwe cyangwa ubwami bwiwe, akaca asigara urubusa kubera kukurokora, kubera kugutungisha.
abakie bwanja juu ya kukuokoa, juu ya kukutajirisha, 100 kwa 100 hapa na uikose.
100% ngaha Hama ubibure.
Ah, ah.
Oya.
Hapana.
Oya.
Mais ukimprivilégier,
Ariko iyo umubaye ikibanza ca mbere, iyo umuhaye ikibanza ca mbere,
ukimupa nafasi ya kwanza, ye njo anavutia, ye njo iko na azimako ya kuvutia mali,
niwe afise smako yo gukwega hano,
ye njo iko na azimako ya kuvutia bwana.
Niwe akwega abagabo.
Mimi nawaambia kukwake
Reka ndababwiye, nta muntu mubi aba ngaha ku isi.
Tuko sama viatu, mais wengine hawavionaki.
Tumeze nk'ibirato, Ariko abandi ntabwo babibona.
Acha tu Yesu ndio utaona sura yako bien.
Reka Yesu abe ari wabona ishusho ryawe neza.
Acha Yesu.
Reka Yesu.
Alikiatengeneza iko na tumase,
Yaje kudukora ariko aratugorora, Umunwa uhengamye arawugorora.
kinywa ya akainyorosha. Juu ya nini tuweke vitu vya mwili mbele?
Kubera iki dushira ibintu by'umubiri imbere?
Tuache réparateur wetu
Tureke umubumvyi wacu
akuye réparer na atuatire vitu.
Agenda tubumbe dusigire n'ibintu.
Ah, kataa kukuwa mtu wa mwili.
Reka kuganga kuba umuntu w'umubiri.
Mbona unisikie?
Kuko utanyumva.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Imana akuhezagire cyane.
Mungu akubariki sana.
Amen. Na wewe Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki neno ipite bure.
Singomba ko ijambo ribe imfabusa.
Nataka watu wawili.
Nagomba abantu babiri.
Nipe tu 5000 5.
Mumpe 5000 5.
5000.
5 5.
Watu wawili.
Abantu babiri.
Mungu akubariki. Sema tu wawili. Amen. Watatu. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Hii mafundisho
Zino nyigisho
ukiifuata itakusaidia.
wizikurikirana Zizogufasha.
Amen. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu akitokea maisha ya mtu
Mpwemu Yera yaserutse mu buzima bw'umuntu
anakia kuvunja asili ya mwili.
aza gusenyagura kamere K'umubiri.
Amen. Amen. MTU WA ROHONI.
Umuntu w'impwemu.
Uliza mwenzako ungalikiwa katika mwili au katika
Baza mugenzi wawe uracari mu mubiri cyangwa uri mu mpwemu?
Muulize ungali katika mwili katika roho.
Baza uracari mu mubiri cyangwa uri muri mpwemu?
Umwambie tu.
Umubwire gusa.
Eske ungali kumwili wala uko kuroho?
Uri mu mubiri cyangwa uri mu mpwemu?
MTU WA ROHONI ni mbegu.
Umuntu wo mu mpwemu ni imbuto.
MTU WA ROHONI ni mbegu.
Umuntu wo mu mpwemu ni imbuto.
Hata ukikanyaga itaota tu.
Ubwo uyihonyora izomera gusa.
Hata ukitupa kuyalala
Utamwiyarara.
Kukutengeneza.
Kugutunganya.
Biblia inasema ya kwamba dunia ilikuwa na utupu, tena ilikuwa hauna sura.
Bibiliya ivuga yuko isi yari igaragara nta shusho yari ifise, isi nta shusho yari ifise.
Dunia ilikuwa haina sura, lakini Roho alipotokea Mungu akaanza kusema.
Mpwemu amaze guseruka, Imana itangura kuvuga.
Kumbe Mungu alisema juu ya maisha yako kama Roho hajaingia bado.
Ishaka kuvuga ku buzima bwawe, Mpwemu itarinjira, ija kubw'umuntu umwe, Mpwemu Yera aronka ikibanza muri wewe kugira ngo Imana itunganye ibyawe.
Inatangaza juu ya mtu mmoja, Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yako ili Mungu atengeneze vilivyoharibika. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Témoignage ya Manu ilitaka kunililisha machozi.
Igishingantahe ca Manu cagombye kunkorora amosozi.
Baba aliyekuzaa
Ati data yakubyaye
anakuita âge de 13 ans,
akaguhamagara umaze kugera ku myaka 13,
miaka 13, mama pastor, unaita garçon wako, unamwambia siko baba yako, funga vyako utoke wewe.
imyaka 13 mama ugahamagara umuhungu wawe ukavuga ati je sindi so, tekera ibyawe ugende.
Mtoto wa 13 anamtupa barabara aende wapi?
Umwana w'imyaka 13 muta mw'ibarabara je?
Manu alimtupa na 13 ans, yeye akalitupa na ina ne na deux mois.
Bamutaye afise imyaka 13 Manu. Je uwe bamutaye afise umwaka umwe n'amezi 2.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbaze.
Ina ne na deux mois, wende.
Umwaka umwe n'amezi 2. Gende.
Kumbe Mungu alikuwa na mpango.
Kumbe Imana yari ifise integuro.
Geukia mwenzako mwambie Roho iko na mpango na wewe.
Reka mugenzi wawe ati Mpwemu afise integuro hamwe nawe.
Mwambie mwenzako Roho iko na mpango na wewe.
Ati Mpwemu afise umugambi nawe.
Wazazi wanaweza kutupa, watu wanaweza kutupa, lakini Yesu bado hatakutupa.
Abavyeyi bashobora kuguta, abantu bashobora kuguta, ariko Yesu ntashobora kuguta.
Yesu atakutengeneza.
Yesu azogutunganya.
Ikiwa utakuwa una sura ya kutamanika, Yesu atakupatia sura.
Waba udafite ishusho y'igihe, Yesu akaguha ishusho.
Kama una masomo, Yesu atakuwa elimu yako.
Amashure, Yesu akaba ubwenge bwawe.
Kama una kimo, Yesu atakuongezea kimo.
Udafise urugero, Imana ikakongeza urugero.
Nimeona watu wafupi, Yesu amewapatia maisha, pesa ikawainua, wakuwa wanamkubwa kwa sababu ya kile ambacho Yesu alifanya juu ya maisha yao.
Nabonye abantu bakuze, Yesu yabahaye ubuzima. Ibintu arabazamura, abantu bakomeye kubera ibyo Yesu yakoze mu buzima bwabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ambia mwenzako kupoteza kila kitu, usipoteze wokovu.
Bwira mugenzi ati takaza buri kintu, ariko ntutakaze agakiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Usipoteze wokovu.
Ntutakaze agakiza.
Poteza kila kitu, hapana wokovu.
Takaza buri kintu cyose, ariko atari agakiza.
Roho akitokea utatubu na wakwambia utubu.
Mpwemu yaserutse, uzokwihana kandi batakubwiye ngo wihane.
Ukisikia mtu bado angali anashindwa kutubu, maana roho hayapata nafasi.
Wumvise umuntu bikimunanira kwihana, Mpwemu ntararonka ikibanza.
Yesu anaingia nyumba ya mtu mmoja.
Yesu yinjira mu nzu y'umuntu umwe.
Yesu anamkuta. Yo, Yesu iko napita.
Yesu ariko ararengana,
Ule bwana naye anataka kumtafuta Yesu, lakini kimo chake kilifanya asipate kumwona Yesu, akakosa access.
urya mugabo nawe akaza kurondera Yesu, ariko uko yareha kwatumye atabona Yesu, arabura ukwemerwa.
Akajifunza nifanye aje, akaenda panda juu ya mti.
Aca ariyigisha ati nobikora gute? Aca agenda aduga hejuru y'igiti.
Ambia mwenzako mti, ambia mwenzako mti, sema mti.
Baza mubwira mugenzi ati igiti, bwira mugenzi ati igiti, vuga ati igiti.
Mti yenye pengine hawakuona, yeye alikuwa anaiona.
Igiti abandi batabonye, we yarakibonye.
Sikia nikwambie, kuko mtu uko pembeni yako, njoo mti ya maisha yako, lakini leo ya jua uko na msarau, jua hujui kama yeye njoo atakufikisha kwenye hawezi fika.
Umviriza mubwire, hari umuntu ari iruhande yawe, ari ico giti cy'ubuzima bwawe, ariko uno urabimenya, uramusuzugura kubera ko utazi ko we ni we azogushikana aho udashobora gushika.
Mgeukie mwambie wote mti yangu wewe.
Muhindukira umubwire ati wowe niwe giti canje.
Barikiwe. Amen.
Amen.
Watu wote wakuona mti wa mkuyu.
Abantu bose bigeze babona ico giti, kiriya giti nta shusho cari gifise, igiti c'umukuyu kiranyerera,
Ile mti ilikuwa haina sura. Mti ya mkuyu inatelezaka, lakini Zakayo aliiona.
ariko Zakayo yarakibonye.
Zakayo akapanda juu ya mti.
Zakayo aduga hejuru y'ico giti.
Mti mmoja ilikuwa inasimama, kumbe kwa mti ingine iko na kila tembea, lakini yote ni miti.
Igiti kimwe cyari gihagaze, kubera ikindi giti ko kiraza kigendagenda, ariko byose ni ibiti.
Juu uone mti, inabidi uwe juu ya mti ingine ndio utaona mti.
Kugira ngo ubone igiti biba ngombwa kuba hejuru y'ikindi giti, niyo uzobona igiti.
Uliza mwenzako, uko juu ya nani?
Baza mugenzi uri hejuru yande?
Muulize uko juu ya nani?
Mubaze turi hejuru yande?
Kuko mtu ukimpanda hako unaanguka.
Hari umuntu iyo umuduze ko ucugwa.
Yesu anamuona.
Yesu aramubona.
Yesu anapiga macho.
Yesu arangamiza
Asili ya Yesu alikuwa anaangalia juu.
ati kamere ka Yesu yako araba hejuru.
Yesu ana besoin na chini.
Yesu nakeneye hasi.
Yo. Bebiko na pesa ya kumtafuta Yesu.
Abakeneye kurondera Yesu ntibaraba ivyo hasi, baraba hejuru.
Aone ya chini. Wanaangalia juu. Ngoja nisikie.
Nturanyumva?
Wanaenda kwa Zakayo.
Baragenda kwa Zakayo.
Presence tu ya Yesu.
Ukubaho gusa kwa Yesu.
Zakayo yeye anatoka.
Zakayo nyine acaravayo.
Asema mwenye nyang'anya vyake ndamrudishia maradufu.
Tubona ati vyiwe Ndamusubiza inshuro zibiri.
Wokovu ikiingia, utatubu Na kwa kama nakwambia
Agakiza iyo kinjiye, urihana. Atugeza kubwira ngo wihane.
Nimeshaona mtu juu ya wokovu anaabandonne bwana wa watu, Anasema huyu bwana nimegundua kama iko bwana yangu.
Namaze kubona umuntu kubw'agakiza agata umugabo w'abantu. Akavuga ati umugabo natawe.
Eh bwana, bibi yako huyu, Bwana wako huyu.
Ati umugore wawe nguyu.